Haleluya!
Hallelujah.
Ndio mimi nikawa nakutaka.
So I had the desire
Mungu alinijalia kutaka kuokoka, nikapewa kutaka.
for God to enable me to want. In salvation, I was enabled to want.
Kufanya ya Mungu nikapewa kutaka.
To do the work of God, I was enabled to want.
Na ikawa nina nguvu za laana zinanipa kutoweza
And I had curses that were making me unable because of sins of curses.
kwa sababu ya dhambi za laana. Haya njia imewekwa, lile wataka na huwezi, ndio kumewekwa mhubiri sasa.
So the way it has been put, when you are unable to, that's when a preacher was put in place.
Mhubiri, mimi niko hapa na nguvu hii na nguvu hii ya dhambi, sitaki, lakini inaniandama.
And the preacher is there. I have this strength. I have this power of sin. I don't want it, but it's pursuing me.
Hujaona ufahamu wa ni nini iko, yeye atapewa ufunuo kwa Mungu,
You have not known the understanding, but you are given the revelation.
atakuregesha nyumbani kule.
He will take you back to your home place.
Ulidharau nani?
Whom did you despise?
Ulihukumu nani?
Whom did you judge?
Haleluya!
Hallelujah.
Hata uone kweli mimi ni hapa ndio niliangukia, nyota yangu ilianguka hapa.
Until you see this is where I went wrong. My star was destroyed here.
Oh. Alafu anakuombea kwa Bwana Yesu.
Then he prays for you to the Lord Jesus.
Yesu naye anaomba kwa Baba Mungu, muwezeshe ndugu huyu na dada huyu, maana kutaka anataka, lakini kuweza hawezi.
Then Jesus intercedes to the Lord God. Enable this brother and this sister, because he really wants to, but he doesn't have the power.
Na kweli kule moyoni hiyo njaa iweko ya kufanya mapenzi ya Mungu,
And truly in your heart, you have the hunger to do the will of God, then you'll see you have crossed over.
utaona wamevuka. Haleluya!
Hallelujah.
Lakini wewe unasema nitawezaje?
But you're saying, how will I be able to?
Maana jambo hili limenisumbua miaka mingi.
This problem has been with me for a very long time.
Oh. Yote yanawezekana kwake yeye aaminiye.
Everything is possible for whoever believes.
Hujaamini bado, hujataka bado, hujataka bado.
You have not yet believed yet. You have not yet wanted. You have not yet wanted.
Ndio wote kokote walikoenda,
So wherever they went to, everyone,
Bwana awajalie kufuata.
may the Lord enable them to follow.
Haleluya!
Hallelujah.
Maonyo mengi hayo,
All the warnings,
mafundisho mengi hayo Roho alionena
all the teaching that the Spirit of God spoke,
ya kuwafanya watu
it's to help people
mtu aingie nuruni.
for one to get to heaven.
Hata pale alikuwa afaulu afaulu.
And where they were not succeeding, to succeed.
Maana anayetupa kufaulu ni Yesu Kristo.
Because it's Jesus who enables them to succeed.
Maana yeye ndiye anayetuombea kwa Baba Mungu.
Because he's the one who prays for us to God.
Akuona umetaka, akuona una njaa na unamuomba Yesu niokoe, kinasema yeye naye anamuomba Baba.
Let him see your desire and you have the hunger and you are praying to Jesus to save you. He says him too, he will pray to God.
Okoa huyu rimba, maana mawazo yale hataki na nguvu ile haitaki.
Save Rimba, because he doesn't want those thoughts. He doesn't want that strength.
Maana atuombeaye ni Bwana Yesu.
Because the one who intercedes for us is the Lord Jesus.
Sisi hatuwezi kitu, lakini yeye ndiye atuombeaye kwa Baba.
We cannot be able to do anything. But he's the one who prays for us to God.
Yeye ndiye daraja. Yeye maneno yake ukiyafuata utafika kwa wema wa Mungu.
He is the bridge. When you follow his words, then you're going to get to the good of God.
Daraja ni Bwana Yesu.
The bridge is the Lord Jesus.
Haleluya!
Hallelujah.
Daraja ni Bwana Yesu.
The bridge is the Lord Jesus.